Kijana yoyote yule anatakiwa ahakikishe afya yake ni njema, afya yake ni nzuri. Zingatia afya yako, usiharibu afya yako. Kwa nini tunasisitiza? Kwa sababu afya ndiyo utajiri wa kwanza. Waliandika tayari baadhi ya waandishi wakasema, health is the first wealth, kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Unaweza ukashughulika sana na maisha yako, ukawa busy, ukapambana kutafuta pesa bila kujali afya yako. Mwisho wa siku ukapata pesa, afya ikawa mbovu, then ukaanza kutumia pesa kwanza kukimbiza afya hospitali, si ndio? Unakuwa mchezo gani? Mwanzo ulikuwa na afya unakimbiza pesa, sasa umepata pesa unaanza kukimbiza afya. Hapana, basi ukipata pesa uwe na afya ya kuweza kufurahia matunda ya kile ulichokikusanya, si ndio? Itakusaidia sana. Lakini hapa hapa, kwa hiyo vitu kama kula vizuri, kulala vizuri, kufanya mazoezi pia, hii iwe sehemu ya kijana yoyote yule. Hata kama hatufanyi basi tuanze. Yaani tujue tu kwamba ni mauvivu fulani tumejiwekea, tuanze kufanya mazoezi, sawa? Afu kingine, kuepuka tabia mbaya hii katika afya. Hapa hapa kwenye afya, vitu kama mtu anaamua kabisa kwa akili yake timamu kuanza kuvuta sigara au kutumia madawa ya kulevya, pombe, sijui vitu kama hivyo vyote. Fikiria unanunua bidhaa imeambiwa kabisa